Hivi sisi kama wamama tunakimbilia wapi?
Stakeholders in Taita Taveta County have expressed their commitment to achieving the 15 billion shillings tree challenge in the country. They aim to raise the country's tree cover from 8% and its forest cover from 3%, both of which are currently very low. To support this effort, they plan to plant over 2,500 trees at Taita Taveta Hill Sanctuary. Hezron Kimari reports from Mwatate.
Well, when you talk about conservation and environmental matters in Taita Taveta County, the 8% tree cover and 3% forest cover in Taita Taveta County, together with the 15 billion tree challenge across the country, these are some of the factors that they are pushing stakeholders, government, and also individuals to see how maybe they can achieve. And now we'll be getting some opportunity to hear sentiments of conservation stakeholders here in Taita Taveta County who participated in the World Environmental Day here in Taita Taveta.
So every guest that comes to Taita Hills and Salt Lick, or even who visits the sanctuary, we encourage them to plant a tree. And every time a guest plants a tree, they are given, we have a platform where they are given an update of how the tree is progressing. So it estimates the amount of carbon that it's able to offset from the environment, the number of days that the tree has survived. And we ensure that we do a follow-up on every tree that is planted. So by doing so, we are aiming at creating more positive impact to the environment and to the world at large.
Tuendelee kushikana mikono ili tuweze kuhakikisha kwamba haya mazingira yetu tunatengeneza, na pia kuhusu ile global targets za kuweza kupunguza nyuzi za miale na ama temperatures ikue ama iendelee kubakia chini ya 1.5 degrees Celsius, tuweze kuhakikisha kwamba tumeafikisha hayo. Kwa sasa ile target tunataka kuweka ni kupanda miti milioni 1, na tunataka kuangalia vile tutashirikiana na Absa Bank ili kuweza kuafikisha haya.
Our involvement requires that we bring partners together, like what we did today, so that we are able to jointly plant trees, so that we contribute to the required target of 15 billion trees grown by the year 2032. We will continue partnering with other stakeholders in the environmental space to ensure that the trees that are planted are well nurtured to maturity.
Upande wa kaunti kwa mwaka huu kupitia climate change tumeweza kuwekeza zaidi ya takriban milioni 20 ili kupanda na kukuza miti 20,000 kwa kaunti hii, na sio kupanda tu, tunaweka mikakati ya kupanda na kutafuta watu wa hapo hapo kijijini au CBO ili waweze kutunza hiyo miti. Kwa hivyo leo ni kuhimiza wananchi wa Taita Taveta, mama, baba, mtoto, kila mtu ajaribu kupanda na kukuza miti 100 kwa mwaka. Na mti ni mti, hata mti wa matunda ni mti. Kwa hivyo mti wote ambao utapanda, hata mti wa matunda ambao utakusaidia kwa hela na kwa kukuendeleza kimaisha pia ni mti.
Mkonge ndio crop ambayo peke yake inaweza kustahimili drought. Mwaka huu wa 2019 mpaka 2023 tumekuwa na drought kubwa sana. Wakati huo wote hakuna crop ambayo ilikuwa inaweza kufaulu, lakini wale ambao walikuwa na makonge waliweza kukata na wakauza na wakapata pesa. Kwa hivyo tuko na association ambayo tunaita Sisal Outgrowers Association. Tunaambia watu wajiunge na hii Sisal Outgrowers Association ili tuweze kuwa more resilient to drought kulingana na maudhui ya siku hii ya leo.
Well, with these efforts, the conservation stakeholders still have a major task ahead to ensure all the trees which have been planted, they will be grow to achieve the set target. Reporting for KTN News from Mwatate, I'm Hezron Kimari.
The persons with disabilities across the country have urged the government to implement Article 54 of the